Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kati, Lazaro Nyalandu ameendelea kutoa matamko yake tata yanayohusiana na kushika dola ifikapo 2020. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Lazaro Nyalandu ameendeleza harakati zake za kuendelea kuisapoti Chadema kwa namna mbalimbali. Sasa safari hii amekuja na tweet kama tatu hivi. Moja, anaandika, wajibu wetu mkubwa kwa sasa ni kuandaa Watanzania kushinda uchaguzi mkuu 2020 kupitia sera mbadala za chama kikuu cha upinzani nchini Chadema. Tume huru ni haki ya wapiga kura wote. Lazaro Nyalandu anatwiti, wajibu wetu mkubwa kwa sasa ni kuandaa Watanzania kushinda uchaguzi mkuu 2020 kupitia sera mbadala za chama kikuu cha upinzani Chadema. Tume huru ni haki ya wapiga kura wote. Lazaro Nyalandu anatwiti, ikiwa ni mwendelezo wa harakati zake ambazo amekuwa akizifanya dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa pale Chadema tangu alipohama chama hicho cha Mapinduzi na kutimkia Chadema kwa sababu mbalimbali ambazo alizitaja, ambazo pia CCM amekuwa akimpinga na kusema kwamba hazina tija, ni propaganda tu, kwa sababu Rais Daktari John Pombe Magufuli anapiga kazi sana sana. Sawa, baada ya hapo akapata comment ama maoni kutoka kwa wadau wake kwenye mtandao wa Twitter. Nitaanza kumkamata Musa Bambala. Yeye anasema no hate no fear. Alafu Lazaro Nyalandu akamjibu amen, no hate no fear. Muza Kahawa akasema tume huru, kwani tume haiko huru? Ulishindaje ubunge au Mbowe alishinda vipi ubunge? Anaulizwa Lazaro Nyalandu, hajajibu hiyo. Alafu Viviani anasema Lazaro Nyalandu, kwa hiyo mnataka mpewe kazi ya kusimamia uchaguzi Chadema ndio muone tume imekuwa huru na haki? Anaulizwa hapo tena, hajajibu. Alafu Gentamicin Antibiotic anasema Watanzania hawa hawa ambao kila uchao wanaona maendeleo yanaonekana ambayo yanafanywa na CCM chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Rais Magufuli, au Watanzania ambao kila mara wanaona mvurugano ndani ya viongozi waandamizi wa Chadema kama huu wa hivi majuzi katika uchaguzi, anauliza. Rafaeli anasema Mtanzania wa leo sio wa kuandaliwa, tunajielewa sana, sera mbadala zile za kukubali ushoga ama, anahoji huyo jamaa. Haya, kumekuwa na tweet nyingi sana zinazojibu Twitter hii ya Lazaro Nyalandu, lakini wacha turuke hapo tukamate tweet yake nyingine ambayo pia ameshare kwenye Instagram yake ya Lazaro Nyalandu. Ameandika, nawakumbusha sana nawakumbuka sana hawa kina mama wajasiri waliosimama imara wakiwa na watoto wao walionusurika ajali ya basi la shule ya Lake Vincent. Hakika wanawake hawa ni jeshi kubwa. Mungu aliwafuta machozi, mkawe mashuhuda wa daima wa upendo wa Mungu usio kifani maishani. Narudia, na wakumbuka sana hawa kina mama wajasiri waliosimama imara wakiwa na watoto wao walionusurika ajali ya basi la shule ya Lake Vincent. Hakika wanawake ni jeshi kubwa, Mungu aliwafuta machozi, mkawe mashuhuda wa daima wa upendo wa Mungu usio kifani maishani. Alafu akaweka wakiwa wanaonyesha hizo pasipoti zao hapo, akiwa nao kwa upendo namna hiyo, akiwa anatabasamu. Itakumbuka kwamba Lazaro Nyalandu katika wale watoto wa Lake Vincent waliopata ajali, mnakumbuka ile ajali ya kule Arusha, ilikuwa wanafunzi kadhaa hivi, ilikuwa ni miongoni mwa ajali kubwa kabisa za kuua wanafunzi kuwahi kutokea Tanzania. Lazaro Nyalandu alikuwa miongoni mwa watu ambao walisafiri na wale wakina mama wa wale watoto kuwasindikiza kwa ajili ya matibabu nje ya nchi. Kwa hiyo amekumbuka tukio hilo na akaeka hapo maneno yake hayo. Haya, hakuishia hapo, akaendeleza tweet yake nyingine ambayo kimsingi ameweka picha ya mwenyekiti wake wa Chadema Taifa, namzungumzia Freeman Mbowe, na akaandika maneno yenye lugha ya Kiingereza hapa kama yanavyoonekana. Bwana, natafuta maoni yako wapi sasa? Haha, haya hapa kumbe. Sawa. Akaandika hivi: With strong and credible leadership of Freeman Mbowe, our party is ready for our next challenge of uniting our country. Anaandika, with strong and credible leadership of Freeman Mbowe, Our party is ready for our next challenge of uniting our country. Ndugu zangu, tafsiri yake kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba anasema kwa uongozi madhubuti na wa kuaminika wa Freeman Mbowe, chama chetu kiko tayari kwa changamoto ijayo ya kuunganisha nchi yetu. Anaandika, kwa uongozi madhubuti na wa kuaminika wa Freeman Mbowe, chama chetu, kwa maana ya Chadema, sasa sio chama chetu mimi, yani chama chao cha Chadema hicho kiko tayari kwa changamoto ijayo ya kuunganisha nchi yetu. Hiyo ndo tafsiri ya hicho Kiingereza chake. Ukikileta kwa Kiswahili basi unapata tafsiri yake namna hiyo. Chini hapo akapata maoni kutoka kwa wadau. Nitaanza na Sha Mwenda anasema pamoja daima. Alafu Steven Mshumbusi anasema you have long way to go, you have long way to go, kwa maana ya kwamba una safari ndefu ya kwenda. Alafu mwingine anaitwa Andrew Mboka anasema I like it. Makindu anasema super. Alafu Mwangaza anasema start by unifying our member and creating strong party system, till then you will be ready to unite the country. Anamwambia hivyo huyo bwana Lazaro Nyalandu. Amejibiwa namna hiyo. Yako mengi sana ya kufahamu katika siasa za Tanzania, hususan kipindi hiki ambacho tunaendelea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020 kupata wabunge, madiwani na mheshimiwa rais, au sio? Kwa hivyo wanasiasa wamekuwa wakijimwambafai kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kubwa jingine ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilifanya uchaguzi mapema hiyo majuzi tu hapo, kikampata mwenyekiti wake Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti yuko Tundu Lissu, wakina John Mnyika katibu mkuu, na kina Salum Mwalimu katibu mkuu kule bara, na wengi naibu katibu mkuu kule bara na nini. Kwa hivyo kuna safu fulani hivi ya uongozi ambayo imepatikana, lakini Chama cha Mapinduzi CCM na chenyewe katika miaka hii ambayo Rais Magufuli amekuwa madarakani kimekuwa kikiuzoa wanachama wapya kibao tu kutoka vyama vya upinzani. Yani listi yake ni nyingi sana. Listi ya watu ambao wametoka vyama vya upinzani kwenda CCM I say ni kubwa mno, ni kubwa mno nadhani kuliko hata kipindi chochote ambacho kimewahi kutokea. Yani wanachama wengi sana wa upinzani wamehamia CCM sasa hivi, wabunge, madiwani, mamea, bwana we, kila mtu na kundi lake wamehamia huko CCM. Lakini wapinzani nao bado wanaendelea kukomaa kwamba tutaelewana 2020. Ndio kauli zao ambazo wamekuwa wakizisema kwamba 2020 basi watapambana na CCM. Kadhalika na hayo, huyu Lazaro Nyalandu alizungumza mbele ya mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kueleza siri iliyomfanya yeye aondoke zake CCM na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa ameongozana na Esther Bulaya. Tushuhudie basi kidogo, tujikumbushe. Mwisho, usisahau kupakua application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store, lakini kubwa zaidi la muhimu, hakikisha unanipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Vile vile kulike ni muhimu sana. Dondosha maoni chini kabisa, mwisho kule kuna sehemu ya kutoa maoni, kwa toa maoni yako ili tupate kuyaona. Huyu hapa Lazaro Nyalandu akifunguka.
Mawe yakabaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama mbele yako na tunasimama mbele yenu kama shuhuda kwamba katikati ya gharika ya kisiasa iliyoikumba Tanzania, niliweza na tuliweza kushuhudiwa na dhamiri thabiti kwamba katika nyakati zisizokuwa za kawaida Mungu hugusa watu wa kawaida kama Nyalandu wapate kuwa na moyo wa uthubutu wa kufanya mambo, wa kufanya maamuzi yasiyokuwa ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilizaliwa kijijini Pohama. Baba yangu Mzee Nyalandu akiwa mwenyekiti wa chama wa tawi na mwenyekiti wa kijiji cha Pohama. Wakati ninasoma shule ya msingi tukajiunga mimi na marehemu kaka yangu Jacobo, tukajiunga na chipkizi wa CCM. Tukafundishwa, tukaambiwa jambo kubwa lilikuwa ni imani ya kukilinda Chama cha Mapinduzi, na tukaambiwa, tukafundishwa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa chama na kwamba sitasema uongo daima.
Tukaimbishwa na wimbo unasema, mapinduzi ungali mtoto mdogo, nimepewa nikulinde
Siongei kama kada, mali zikiwemo balozi
Sababu ya muda,
upate. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukafundishwa kwamba CCM ni chama cha amani, ni chama kinachobeba matarajio ya Watanzania, matamanio ya mbele ya Watanzania.
niombe
katika wanataka.
Nikiwa waziri na mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna siku alinipigia simu rais wangu Jakaya Mrisho Kikwete kwa simu, akaniambia kuna kijiji, kuna kata inaitwa Iseke, Singida Magharibi, wanafanya uchaguzi, na alikuwa anasimamia Wasira kabla hujaenda kumchana chana au
nimnyanyue tena Baba Askofu kwa niaba.
Wasira ambaye temu iliyofuata mdogo wangu hapa alienda kumngoa, ndio alikuwa anasimamia Iseke uchaguzi ule mdogo. Rais akaniambia Chadema wametulemea, na akaniambia nimeambiwa unakubalika. Kwa hiyo nikakimbia. Nilipofika Iseke nikakutana na watu wamevaa magwanda wanaitwa makamanda. Tukapanga mbinu za kuwashinda Chadema. Tulikuwa mawaziri kadhaa, kulikuwa na kamati nzima ya siasa ya mkoa, tulikuwa na manaibu mawaziri kadhaa, tulipita nyumba kwa nyumba, tulifanya siasa mpaka asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutaarifu, Chadema ilitupiga chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti ya CCM ya wakati huo na sasa hivi ni hii. Baada ya ule uchaguzi tulikubali matokeo, tulisaini matokeo na tukasema tumeshindwa, tukajipange upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuingia serikali ya awamu ya 5 madarakani, viongozi wapya wa CCM wakaiacha CCM iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taifa likashuhudia kutanda kwa giza kuu katika siasa za nchi. Imani yangu kwa CCM ikapotea, nikaiona mishumaa ya CCM iliyoeneza upendo, haki, utu wema, fadhili, umoja wa taifa na mshikamano. Mishumaa ile ikazimika ghafla mbele yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Oktoba 2017, kwa kuzingatia utashi thabiti wa nafsi yangu na kwa kuiona nyota mpya ya matumaini ya Watanzania, nilijivua wanachama wa CCM na kujiunga na Chadema. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa mbunge wa kuchaguliwa kwa vipindi vinne au inaitwa mihula minne, 5 5 5 5, na nilichaguliwa nikiwa mdogo sana, nikiwa mbunge wa kuchaguliwa mara 4 Tanzania, nikiwa nishakuwa naibu waziri, nishakuwa waziri, sijapata kuona kipindi ambacho dola ilipokonya mamlaka ya mahakama, ilipokonya mamlaka ya bunge. Haijawahi kutokea kipindi ambacho dola ilijimwambafai kama hiki kipindi. Tukakumbuka tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu, likatumiza nafsi zetu tukasononeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliambiwa kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itiwe nini tena? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM ni chumvi iliyoharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere akasema tuipandishe bendera juu ya mlima Kilimanjaro ili mahali palipo na chuki kuwe na mapatano, mahali penye giza kuwe na nuru. Sasa mimi nikasema kwa mazingira niliyokuwa nayaona nikiwa mwana CCM na tafakari, nikajiuliza swali, je, CCM ya zama hizi ni nani aliyewaroga? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema haya. Nasimama mbele ya mkutano mkuu huu, nasimama kama Nabii Ezekiel zamani aliposimama juu ya bonde akalitazama, akaambiwa tabiri. Nami nawatabiria wana CCM kuwa anguko lenu limefika, kwamba Tanzania bila CCM inawezekana, Kwamba Chadema itabeba matarajio ya Watanzania kama alivyosema mwenyekiti wetu Mwanza alipomtazama Rais Magufuli machoni. Tanzania itakayoongozwa na Chadema haitakuwa na visasi, lakini itakuwa ni chama thabiti cha kulinda haki na ustawi wa wananchi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwasha mshumaa, mshumaa huu lazima uruhusu upite katika kiza. Hatutaogopa wala hatutakuwa na chuki. Na kama Esther alivyosimama, binti mzuri shupavu, akaenda kumtoa mtu aliyejimwambafai kweli kweli, ninaomba nisimame na niseme kwa niaba ya vijana wanawake wote mlioko hapa, saa yenu imefika. Vijana wanaume, saa yenu imefika, kwa sababu tuliambiwa siku za mwisho vijana wataona maono. Tuna shauku na Tanzania, tuna shauku na chama chetu. Mungu ibariki sana Tanzania. Mungu ibariki Chadema. I am here to stay. Sikuletwa na mafuriko. Mafuriko yalikuja kama yalivyokuja, yakajimwambafai ndani ya Chadema, yakaondoka. Sisi tutabaki, tulinde chama hiki, tushikane mikono, tuwahakikishie Watanzania watakuwa salama na chama hiki pendwa cha Chadema. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.